Wananchi, popote pale usikiapo sauti ya namna hii ama maneno ya namna hii, basi ujue tayari kimesha happen, yani kuna jambo limejiri mitaa ya Jangwani, nikimaanisha Dar es Salaam Yanga Africans. Karibu sana Mpenja TV, sehemu pekee ambapo tunakuhabarisha zile habari ambazo zinagonga vichwa vya habari mitaa kadha wa kadha, hususan mitandao ya kijamii na sehemu nyingine bwana. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz ambaye nakudondoshea moja na mbili. Klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans imemtambulisha rasmi golikipa mpya kabisa wa kimataifa katika klabu yao anayekwenda kwa jina la Djigui Diarra. Sasa watu wengi mara baada ya kumuona golikipa huyu wamejiuliza, je, kati ya Metacha Boniface Mnata, Faruku Shikalo Waza pamoja na Diara, ni yupi atakayekuwa golikipa nambari moja katika klabu ya Yanga? Na Ramadhani Kabwili, je, hali yake ikoje huko endapo Yanga itapokuwa na magolikipa wanne? Haya, tunakuachia wewe pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambapo itakuja kututaarifu zaidi na zaidi. Na hapa nipo kwa ajili ya kukupa historia fupi tu ya golikipa mpya wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Diarra. Yeye alizaliwa tarehe 25 ya mwezi Februari mwaka 1995 katika nchi ya Mali. Yeye ameshawahi kucheza katika timu ya taifa ya Mali chini ya umri wa miaka 20, tena akashiriki katika michuano ya kombe la dunia ambao walimaliza katika nafasi ya tatu. Ni golikipa wa maana sana, golikipa wa viwango. Na ukisikia hivi basi ujue tayari Dar es Salaam Young Africans wamejizatiti kweli kweli katika kushiriki katika michuano ya kimataifa. Diara mtu na nusu kweli kweli, kipande cha mtu, jitu la miraba minne linalokwenda kwa jina la Diara. Sasa ana miaka 26 kama nilivyokuambia, lakini alizaliwa katika mkoa wa Bamako kule nchini Mali. Ana urefu wa futi 5 na inchi 87. Huu ni golikipa mrefu kweli kweli katika klabu hii ya Dar es Salaam Yanga Africans. Amewahi kucheza katika timu iitwayo Stade Malien ambapo amedumu huko kabla hajajiunga na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans. Mwaka 2015 alicheza katika timu ya taifa chini ya umri wa miaka 20, lakini pia alipandishwa mpaka timu ya taifa chini ya umri wa miaka 23 na amecheza michezo 47 katika timu ya taifa. Huyo ni golikipa wa maana kweli kweli ambaye ana kiwango bora sana. Sasa swali limekuja, je, kati ya golikipa huyu na Metacha Mnata, golikipa huyu na Faruku Shikalo na Ramadhani Kabwili, yupi atakuwa golikipa nambari moja? Haya yote tutashuhudia endapo Dar es Salaam Young Africans itaanza kucheza michuano kadha wa kadha. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukupa tu zile updates ambazo zinaendelea katika ulimwengu wa kisoka. Naitwa Lwatan Abdulaziz, kwa heri.